Uhayikum bitahiyati lislamu wal iman, tahiyatun mubaraka min indillahi azza wa jalla, ala wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa ndugu zetu katika binadamu asiyekuwa Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Mwalimu wa Kikristo ambaye tumemsikiza kwa makini na baadhi ya aya ambayo nimeweza kuzinukuu hapa ambaye amezitoa, sijapata mahali popote Biblia ni kitabu cha Mungu. Sijasikia hiyo aya, wala neno Biblia kwa aya sijasikia. Sijasikia Biblia ni kitabu cha Mungu, sijasikia, wala neno Bible in the Bible sijapata.
Kabisa.
Yeye amekuja kupinga Qur'ani na kuifasiri Qur'an anavyotaka, lakini mada ambayo iko hapa hajaweka sawa, kwa kuwa mwalimu aliyotangulia alifungua buti kidogo, basi Dacha kasirika, amekuja hapa mada yote na maandiko kwa kichwa imeisha, akajisahau topic ni ipi.
Kabisa.
Ungesimama hapo tueleze vipi Biblia ni kitabu cha Mungu ili Waislamu wakiamini. Lakini wewe kuliko tuambie Biblia, una dini na Qur'ani, Qur'ani yenyewe hauelewi, unasoma tafsiri kisha haujaelewa Qur'ani. Hebu sikia maneno ya Mwenyezi Mungu asemaje, 26 Qur'ani aya yake ni ya 110. Naanzia hapo
26
210.
26 210 katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kisichokuwa na shaka ndani yake inasema wala mashetani hawakuteremka nayo hii Qur'ani
Naam, twende. Ehe, wala mashetani hawakuteremka nayo hii Qur'ani.
kama wanavyodai kusema hao makafiri katika kuitukana.
Unaona eh? Kwa hivyo Qur'ani ishajiweka wazi. Kwa hivyo ukimwona Ndacha akizungumza, wewe katika Qur'ani maneno ya kweli. Yaani Ndacha amesema hii Qur'ani si kitabu cha Mungu, Qur'ani ishajielezea. Ukimwona mtu akipinga Qur'ani, unajua yeye ni kafiri. Maliza.
Inaendelea kusema wala haiwi kwao kuiteremsha Qur'ani inayovunja hayo mambo yao, na hawawezi.
Naam. Hey. Hey. Ndio. Ehe. Unaona, kwa hivyo hiyo ndio Qur'an. Sasa Qur'an imekujaje kwa Nabii Muhammad? Akasema sio Jibril. Wewe sikia Qur'an 53:3 Qur'an.
53 3 Qur'ani.
Qur'ani ni samaki mbichi, lazima umfanyie kazi kabla ya kumla. Sio kama Biblia. Biblia ni chakula cha watoto, maziwa tu ambayo hawajamea meno.
Kabisa.
Qur'ani ni chakula cha watu wazima. Twende.
Wala asemi kwa matamanio ya nafsi yake,
Wala Muhammad hasemi kwa matamanio nafsi yake,
hayakuwa haya anayosema
hayakuwa haya Muhammad yanayotangaza isipokuwa is a revelation, ni wahi, ufunuo.
ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Twende.
Amemfundisha malaika mwenye nguvu sana,
Mwenyezi Ali amemfundisha Muhammad malaika mwenye nguvu, huyo malaika mwenye uweza, na yeye Allah kumbe amechambulisha nani nani.
mwenye uweza, na yeye huyu Jibril
Maliza aya.
Akalingana sawa sawa.
Unaona? Kwa hivyo hiyo ndiyo Qur'ani. Sasa imekujaje kwa Muhammad? Sura ya pili aya yake ni ya 97. Teremka.
2:97 Qur'ani inasema
Ndiyo, hii ndiyo elimu bora, sio bora elimu. Twende.
2:97 Qur'ani inasema, sema
Now inasemaje? Ndiyo.
Toroka.
Sema.
anayemfanyia ushindi Jibril, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asiwapelekee Mayahudi, ni bure, hana kosa Jibril.
Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Hana kosa Jibril.
Hakika yeye
Hakika yeye Jibril
ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako.
akasema Qur'ani ingeandikwa kwa makaratasi ungesema ni uchawi. Qur'ani imeteremshwa katika moyo wa Nabii Muhammad, kisha ikatransfer kwa vitabu. Wakati wa Mtume Muhammad teknolojia ya karatasi ilikuwa hakuna, ilikuwa ile kwa ngozi ya ngamia, ya mbuzi, ya ng'ombe, inaandikwa kwa mbao. Ndio namna hiyo Qur'ani, mpaka teknolojia imekuja saa hii iko kwa simu.
Alafu mwalimu
Hii kwa simu ni uchawi. Ni teknolojia, angalia.
hata hapo penye alisema ati ikikuwa kwa makaratasi, haikusema ikiwa kwa makaratasi ni uchawi.
Hey.
Ilisema makafiri watasema ni uchawi. Na kashasema hapa.
Na yeye ni nani?
Na yeye kafiri.
Ndio alikuwa anasema hapa.
Unaona eh? Kwa hivyo Qur'ani kwa mfano, angalia Qur'ani inatembea na wakati. Qur'ani inaenda kwa wakati. Leo Qur'ani iko kwa hard paper, Qur'ani iko kwa audio. Unaweka kwa simu, unasikiza audio. Wewe sikiza audio ya Biblia.
Hakuna.
Utaipata wapi? Ishaanza na wakati, haiwezi kwenda. Hebu niambie Waislamu, tungekuwa leo tutasoma msikitini Biblia ingekuwaje? Ati imamu anaswalisha watu na Biblia. Ati Mungu ni mkubwa. Hapo Yohana 1 inasema hivi ya kwamba hapo ni nini hiyo? Haingii. Lakini sikia Bismillahirrahmanirrahim, unasikia raha. Mwalimu wake wa Kiarabu amekuja kumsaidia.
Amekuja kabisa.
Soma haya maelezo yake hapo, nasemaje?
Inasema maelezo ya aya 97 inasema Mayahudi katika ila zao za kumkataa Mtume Muhammad walimuuliza, malaika gani anayekuletea wahai?
Hey. Now Mayahudi hey, nini? Malaika gani amekupatia ufunuo?
Mtume akasema,
Mtume Muhammad.
sasa dakika hiyo itasimama au tunaendelea?
Haya.
Nasimamishwa.
Haya. Mapepo machafu anasumbua vyombo hapo. Haya. Soma maelezo yake haraka haraka hapo, muda uendelee.
Inasema Mayahudi katika ila zao za kumkataa Mtume Muhammad walimuuliza, malaika gani anayekuletea wahai?
Now, ndio walimuuliza malaika gani amekuletea ufunuo?
Mtume akasema Jibril.
Mtume kawaambia ni Gabriel.
Wakasema, lo, huyo adui yetu hatumtaki.
Wakasema Mayahudi, ala, kumbe waliweza kukataa mapema. Kwa hivyo Qur'ani imeteremshwa na Jibril katika moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kisha Allah akatoa challenge ndani ya Qur'an kwa wale wanaopiga Qur'an, sura ya 6 aya yake ni ya 7. Twende.
6:7 Qur'ani inasema
Ama sura ama 2:23 Qur'an ndio bora zaidi.
2:23 Qur'ani inasema katika kitabu kilichokuwa na shaka ndani yake, inasema na ikiwa mna shaka kwa hayo tuliyoteremsha, tuliyomteremshia mtumwa wetu,
Now inasemaje? Now tulia. Qur'an inauliza, na kama mko na shaka kwa haya tuliyomteremshia mtume wetu na bana Mtume Muhammadi
kuwa hakuteremshiwa na Mwenyezi Mungu,
kwamba hii sio kitabu cha Mungu,
basi leteni sura moja iliyofanywa na mtu aliye mfano wake,
basi mnaambiwa hebu leteni sura moja tu mfano wa hii Qur'an, sio kitabu kizima. Kama mko na doubt kwamba hii Qur'ani sio Mungu ameteremshwa na Nabii Muhammad, Mungu ametoa challenge kwa wale wanaopinga, basi leteni sura moja mfano wake. Maliza.
na mwaite waungu wenu bighairi ya Mwenyezi Mungu
Na muite Mungu wenu ambaye ni Yesu, ambaye ni kinyume cha Mwenyezi Mungu,
wakusaidieni ikiwa mnasema kweli.
akusaidieni kwa sura moja tu. Hebu angalia kutoka karne ya 7 mpaka saa hii karne ya 21 hajapatikana mtu kuleta sura moja mfano wa Qur'an, haipatikani wala hakuna. Kwa hivyo Qur'an ndio kitabu cha Mungu ambaye kimebakia. Nani kakiandika? Qur'an 80 aya yake ni ya 11.
Qur'ani 80:11.
Hii ndio elimu ambayo ni bora kwa watu, sio bora elimu ndacha. Na ndio nami sina haja ya Biblia, because Biblia is a Greek word inayomaanisha biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu uliokusanywa baada ya manabii kuondoka. Biblia ya Wakristo imefasiriwa 1952 chini ya mfalme King James, ambaye hawa waliandikwa baada ya kupinga wa Roman Catholic. Biblia Roman Catholic iko na vitabu 73. Sasa tuamini ya Roman Catholic 73 ama tuamini yenye yenu ambaye ni ya 66?
Twende.
Una dakika moja.
Inatosha.
Inasema sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha, basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Na ehe, hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha. Ehe, twende. We unaambiwa skadaf, tupilia mbali, maliza.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Ehe, asante, asante, ndiyo, maliza. Waandishi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo ndiyo Qur'an. Sasa akitueleza nayo Biblia, nani kateremsha, nani kapatiwa, nani kaandika, tukiona kwa maandiko ya Biblia tutaiamini, lakini neno Bible in the Bible haipatikani, itakuwa ya Mungu.
Wewe ukiwa umeweka mada ya Biblia na Qur'ani,
Ameongeza dakika moja, kwa hiyo una dakika 11.
wewe ukiweka mada ya Biblia na Qur'ani, ulikuwa unaweka kitabu gani? Ulikuwa unakiona? Si hapo kuna Biblia na Qur'ani, unataka kitabu kingine gani? Sasa tunasoma ndani ya Qur'ani, tunasoma ndani ya Biblia. Sasa ndani ya Biblia inajieleza, ndani ya Qur'ani inajieleza. Wewe msomaji,
Niko
hebu nipe Qur'ani 110, hebu nipe Zaburi 118:23 kwanza.
118:23.
Nimalizie na Biblia. Biblia sina shida nayo. Sasa shida ambayo niko nayo ni Qur'ani. Nitengeneze Qur'ani sasa, alafu mambo ikuwe sawa. Atwende.
Inasema neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
Neno hili unasoma neno gani hapo ndani?
Biblia,
Hiyo ni kitabu gani?
Biblia kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
Limetoka kwa nani? Mweka chini sasa. Aya, maliza, weka hapo. Sasa hii Qur'ani ilitoka wapi? Hii Qur'ani ilitoka wapi? Nisaidie Qur'ani wewe. Enda ukakunywa hapo kwenye ulikuwa unakunywa. Nisaidie Qur'ani 2:97.
2.
97.
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril.
Aliyekuwa soma kwa Kiarabu.
Qul,
2:97. Naona unafika mahali nasoma unasoma Paulo.
niko hapo mwalimu. Inasema hivi, qul,
Inasemaje?
Sema.
inasema qul man kana aduwan li Jibrila, sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Sasa hawa hawajui Kiarabu, hawa wawili hakuna wa kusaidia mwingine. Huyu, hawa wawili Kiarabu hawajui. Na kama mnajua Kiarabu, muje msome hiyo aya kwa Kiarabu. Maana Qur'ani si Kiswahili. Hiyo ni tafsiri. Qur'ani ni Kiarabu. Hebu nipe 43:3 Qur'ani. Hujui? Kwanza ndio hujui kabisa wewe.
Wewe unajua Kiarabu gani?
3
Nilikuwa mchungaji. 43:3 Qur'ani.
inasema 43:3 Qur'ani.
Ajui huyu. Hey. Twende.
Inasema hivi katika 43:3 kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje?
Inasema hivi
Inasemaje?
43:3, bila shaka tumekifanya kitabu hiki kiwe kisomo chenye kuteremka kwa lugha ya Kiarabu ili mfahamu
Bila shaka. Kwa ili kumbe Qur'ani unafahamu ukisoma.
kwa Kiarabu.
Asoma 2:97 Kiarabu sasa.
Sasa hapo ndio inafahamika.
Sasa hapo ndio kibarua inakuja sasa, tujue wale watoto zuzu.
Inasema qul, sema man kana aduwan li Jibrila, aliyekuwa ni adui wa Jibril, fa innahu, basi yule adui, maana he alhau yarudu lmutakallim, he linarudi kwa mwenye kuzungumza.
Twende. Wewe soma, wakija watakata. Paulo hata kuongea na hii watu, wewe nisomea hapa.
Wananipigia kelele. Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo adui ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Sema. Kumbe Qur'ani imeteremshwa na nani?
Na adui wa Jibril.
Wa nani? Sasa mkija mtuambie ara, msipige kelele. Mnyamaze tu.
Mzee anaumwa kabisa.
Hawata akule hiyo. Hiyo
Piga kelele, ukimaliza kunywa maji nenda nyumbani ukalale.
inaitwa Panadol. Sikiliza Paulo.
Utakufa vibaya.
Inasema aliyekuwa ni adui wa nani?
Wa Jibril, huyo adui ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Basi wewe mzee kidogo. Alafu mzee sikia. Kidogo tu tafadhali, naomba, hakuna haja ya fujo. Huu ni mkutano wa amani. Kama wewe huwezi kukaa na amani, utuachie mkutano tu tafadhali.
Huko.
Wakristo wao nyote ambao mko huko nje, Nyote mko hapa, kama unaona kama imesomwa baya, wale walimu watasimama waje waseme imesomwa baya. Unaona eh? Sasa waachie walimu nafasi waongee. Ukianza kuongea na watu wa nje, hatutaki mkosane watu wa nje. Na mkutano ikiwa itakosanisha watu wa nje, afadhali tuachane naye. Nyinyi sikilizeni tu, maana sisi ikitolewa pale kama imesomwa vibaya, mwalimu anakuja anasema hapana, hiyo Kiarabu haiko hivyo, iko hivi. Na ndio maana ya mkutano. Si tupigane, ikikuwa ni ya kupigana afadhali tuache, hapana hapana.
Lazima mpigwe kidogo msikie.
Hiyo, alafu mtu wa nje, hata Paulo usiongee na mtu wa nje tena.
Ah,
Wewe ongea tu na walimu, watu wa nje wachana nao. Asikiliza, tumetoa andiko kwenye Qur'ani tukasoma kwa Kiarabu. Yeye amesoma Farisi, tafsiri ya Farisi. Mimi nimesoma tafsiri ya Barwani. Kama yeye ni kidume, aje kwa hiyo tafsiri nimesoma. Hiyo tafsiri nimesoma hiyo. Maana haina maelezo, haina nyongeza. Rudia tena.
lazima
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril.
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Aliteremsha nini?
Qur'ani Wa Jibril.
Aliyekuwa adui wa nani? Sasa mkija mtuambie Jibril ni malaika. Ara kwa sababu ndiyo mwenye Qur'ani ni adui wa malaika, muje mtuambie huyu adui wa malaika aliyeteremsha Qur'ani ni nani? Hiyo ni point. Hiki ni kitu kingine ambayo wamesema Qur'ani iliteremka moyoni kwa Muhammad. Mwenye alitoa moyoni kwa Muhammad akaandika kwa karatasi nani? Na ni nani alimwambia atoe kwa moyo aandike kwa karatasi? Muje mjibu. Maana wewe umesema Qur'ani iliteremka kwa moyo wa Muhammad, haikuteremka kwa karatasi. Nani aliandika kwa karatasi wakati Qur'ani iko kwa moyo? Umesikia hiyo hoja Paulo? Wakuja waanze kula meno. Haya, sasa naomba hii Qur'ani ya Muhammad yenye sasa iko hii Qur'ani ambayo iko kwa karatasi, nani waliandika? Chukua Maisha ya Mtume ukurasa wa 8.
Maisha ya Mtume ukurasa wa 8.
Kwanza nisomee hiyo Qur'ani ya Muhammad iliyoteremka kwa moyo iko na aya ngapi?
Qur'ani aliyopewa Muhammad.
Hii si ya Muhammad hii. Hii ni ya vijana wanne. Ya Muhammad iko na aya ngapi? Soma.
Katika kitabu kinachoitwa Ar-Riyadu Salihina, hadithi ya 183, hadithi ya
Ya 1009.
1009 inasema Abu Saidi ibn Rafi'i radhiallahu anhu amesimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Abu Saidi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniambia,
aliniambia, je, nikufundishe sura iliyotukufu mno katika Qur'ani kabla hatujatoka msikitini?
Maliza.
Akanishika mkono,
Akanishika mkono.
Tulipotaka kutoka, nikamwambia, ya Rasulullah, uliniambia utanifundisha sura iliyotukufu mno katika Qur'ani.
Ya Rasulullah, Maliza.
Akasema, alhamdulillahi rabbil alamin, ndiyo aya 7, zenye kukaririwa, na ndiyo Qur'ani yote tukufu niliyopewa.
Ndiyo aya 7 zenye kukaririwa, Soma, usiongeze kitu. Soma.
Na ndiyo Qur'ani tukufu niliyopewa.
Basi hiyo ndiyo Qur'ani tukufu niliyopewa.
yote. Hakuna yote.
Aya ngapi?
7.
Sasa hii ya sura 14 ni ya nani?
Hakuna yote.
Aya sura 113.
Hakuna yote.
Na kumbe yenye ilikuwa kwa moyo wa Muhammad
Mbona ongeza yote?
Ni sura moja iliyo na aya 7.
ilikuwa na sura na aya ngapi?
Aya 7.
Sasa muje mtuambie hii ya makaratasi ni ya nani?
Hiyo yote imetoka
Kabla hamjasema, wacha niwaonyeshe ni ya nani. Ukurasa wa 8.
Ukurasa wa 8.
Maisha ya Mtume Muhammad.
Inasema hivi.
Qur'ani ya Muhammad iko na aya 7. Hii iko hapa iko na sura 114. Si ya Muhammad, Mtume Muhammad hata haijui.
Inasema mtu wa awali,
Mtu wa awali
aliyejifundisha kusoma na kuandika katika mji wa Maka alikuwa Bwana Harabi ibn Umayya.
Maliza. Maliza.
Babu yake Bwana Umayya alijifunza kwa watu wa Yaman, na yeye akaja kuwafundisha waliotoka katika mji wa Maka. Wakati mtume alipopata utume, walikuwako watu 6 tu katika Maka waliokuwa wakijua kuandika.
Maliza. Maliza.
Watu 4 katika hao waliingia katika Uislamu, wakawa ndio waandikaji wa wahi aya za Qur'ani.
Watu wanne katika hao Nipe majina yao.
Watu hao walikuwa ni Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthmani, Sayyidina Ali.
Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Uthmani, Hawa Vijana wanne ndio wameandika kwa karatasi hii. Unaona hii? Vijana wanne. Ya Mtume Muhammad iko na aya 7. Tuko pamoja eh? Mwalimu wangu, Hawa wanne wanaitwa maswahaba wa Mtume wa Muhammad.
Niko.
Hali yao ilikuwaje? Qur'ani 5:93, piga manuzi yake Parisi.
5:93.
Hawa walikuwa wanakunywa pombe.
Dakika 2.
Hey.
Inasema hivi.
Sasa watu wenye kunywa pombe wanaandika kitabu ya Mungu. Wakunywa pombe.